Kamanda, tunasema jambo.
Jambo sana.
Tunakuona unapatikana kwenye shamba la vita na maskari wako wanakuzunguka. Tungependelea kujua kwa zaidi huko hapa kwa ajili gani?
Kiukweli mimi kama nimefika hapa kwenye shamba la vita kwa sababu hii ni base yetu ya retour, ni sehemu ambapo tunaficha base yetu, kambi yetu ya retour. Yani tukipata wablese ni hapa kwenye tunawaletaga, hatupendi kupafahamisha kwa sababu adui kwenye mitandao iko sehemu zote, na hatuwezi penda tambua ambapo tunatia kambi yetu ya base de retour. Na kama tunafanya operation na kama mimi napatikana hapa leo ni kwa sababu adui hapendi kurudia kutokana na makubaliano ambayo wamekubaliana, na ndio maana kwa hiyo nimepatikana hapa kwenye shamba la vita kuja kukamata waaskari ambao wamejiripoti kutokana na moto mkali ambao wamepata juzi, kwa sababu moto uko mkali sana ku njia ya wazalendo, na tuko tunapiganisha adui mu maeneo yote ili mradi arudie nyuma aende mpaka kwao. Ndio maana nimepatikana hapa leo kuja kuangalia wanajeshi wangu kwenye shamba la vita na kuya kukamata hao ambao wamejiripoti ili niwatie kwenye mikono ya serikali, sheria yenyewe itafuata mkono wake.
Labda tungerudi nyuma kidogo, ungejitambulisha jina na kikosi chako ni cha kundi gani?
Mimi ni General de Goma, lakini mimi ni representant wa General Nyerere Bunana Eli na mouvement wa IPRC FPRC en sigle, na mimi ni representant wake, niko commandant observance, mimi ndio niko chargé na opération et renseignement, lakini tena niko representant kama gisi nitoka kusema, niko na representer Nyerere Bunana Eli kwa sababu iko kwenye matibabu na mimi ndio niko na asime interim ya kwake.
Kiukweli hapa tuko maeneo ya vita kamanda, na kuna watu wale ambao ulikamata, ni idadi ya watu ngapi na ni katika mazingira gani ndipo mliwakamata na maeneo gani?
Kiukweli adui tumemkamata kutokana na moto mkali. Wao wamepata moto mkali na wao wenyewe wamesema hapana, sisi tutakuja kufa bure, wakati wako wanashika, wako na washika kwa nguvu, wanawaleta katika jeshi waje kupigana, kwa sababu wao hawana nia ya kupigana. Baadhi ya moto mkali wakasema hapana, bora tujiripoti kwa wazalendo, ili mradi wao ni wakongomani wenzetu, angalie kisi wataturudisha nyumbani. Na ndio maana wao wamejiripoti na ndio jinsi sisi tumewachukua, na idadi yao kwa leo tena asubuhi kumekuja wawili, juzi kulikuja watatu, na tumewapana katika mikono ya serikali.
Na hivi mumewachukulia sehemu gani kwenye shamba la vita, maeneo gani?
Kiukweli shamba la vita la kwetu liko kwenye eneo ya Katembo, Katembo sehemu tunaita Katembo kwa Kifuliru, na tulikuwa na shamba la vita lingine ambayo liko sehemu ya Kitabo, tunafunga pale kwa sababu tunajua adui iko pale Kitabo, na njo kwenye tunafunga maeneo yetu. Wao kutokana na jinsi wamejiripoti. Tuko na shamba la vita lingine hapa mbele ya Runingu ambapo sehemu adui tena iko kutoka Sange iko na panda Rwengero, Rwengero ili mradi kuja kuteremka masehemu za Runingu na kwenda kurenforcer wenzetu kule. Sehemu za Kashatu pale tunatega, tuko na sehemu fasi nyingi kwenye tunatega kwenye adui iko na penya ili mradi aende kuvilima atoke barabarani, iko anatafuta kisa ataingia mbilimani, wakuja kusema kwamba tumeshatoka, kumbe bado wangali ndani ya bilima ya Kongo.
Hawa mnawakamata maeneo gani?
Kabla
Hawa waasi mnawakamata maeneo gani?
Sehemu ambapo tumewashika sehemu za Katembo, wao wako wanajiripoti kuja ambapo kimbia kwenye mikono yetu waone kama watapata usalama.
Kabla hatuja zungumuza nao kwa kuwaoji, una ujumbe gani kamanda, kwa maskari wako, kwa wazalendo wengine na kwa watu wengine ambao wanakufuata kwa wakati huu?
Ujumbe ambao ninao kwa wazalendo wenzetu, napenda kuwaambia kwamba wajikaze sana, wajikaze sana na wapongeza tena sana, kwa sababu tuko na umoja ambao tumefanya, umoja wa operation ambayo inaitwa coalition operationnelle. Tumekamata mouvement mengi sana, kila mouvement tumekamata wanajeshi mbalimbali, ili mradi tumewachanga tukafanya coalition operationnelle, umoja wa operation kifupi. Na kwa hiyo umoja wa operation ambao tunafanya, naambia wazalendo wenzetu wajikaze sana, wajipe moyo, kwa sababu tuendelee kupigana na adui, tuitike kufinyaga miba, Na kuendelea kupigana ili mradi turudishe adui nyuma, hata kama tunaumia, hata kama tunapata matatizo yote fulani, ila tunaomba kwanza kwa wenzetu wazalendo wajikaze sana tena wajipe bidii ili mradi tuendeleshe kupigana na turudishe adui nyuma.
Na kamanda, mbele ya kuwapokea waasi hao ambao walijiripoti, ni hali gani kwa sasa ambayo inaendelea maeneo ya vita? Ni hali gani kwa sasa?
Kwa sasa katika hali ambayo inaendelea katika shamba la vita, najua kwamba adui iko na jipanga tena na kuangalia jinsi atarudia nyuma kutokana na moto mkali ambayo imepatikana kule, na kwa sasa kimya bado ipo. Kwa sasa kimya bado ipo kwa sababu wao wenyewe wako nasema kwamba tuwaache, tuwapatie njia warudie zao, kwa sababu wako wanadanganywa. Wao wenyewe wako pale, hawapokeagi, hawapokezagi, hawapataki chochote, lakini wako wanaenda wanakamata watu kwa nguvu. Wale wa terrorist wa M23, wa M23 wanakamata watu, wako na terrorize wa vijana, wanaingia kwenye kanisa wanakamata watu kwa nguvu, wanaingia kwenye masomo wanakamata watu kwa nguvu, wanawapeleka kwenye jeshi, wanawaleta kuja kupigana kwa nguvu, kuonesha kwamba wao ni wa terrorist, wako na terrorize watu kuwaingiza katika jeshi na hawataki, wanawaingiza kwa nguvu, wako wanaua watu, wanavyolewa mama. Lakini hali kwa sasa najua kwamba kimya ipo mu maeneo yote ambayo tuko tunaangalia.
Na kuhusu ushtumu ambao M23 inasema ya kwamba nyinyi mnakuwa mna viole cessez-le-feu, nyinyi mnachukulia hiyo madai namna gani?
Ndugu mtangazaji, cessez-le-feu tuna viole, tumefanya makubaliano na nani?
Jambo.
Jambo sana.
Umoja umoja anaweza jitambulisha?
Kwa sauti.
Unaitwa nani?
Hakizimana, Jackson Hakizimana.
Umetokea wapi?
Sange.
Sange maeneo gani?
Mahile milima tu ya Sange.
Kabla hujafika Sange, nyumbani ni wapi? Kwenu ni wapi? Na kwa kufika Sange ulifika namna gani?
Kwetu ni Kichanga, tulienda Murenyo, M23 zikitukamata zikitubeba chanzo. Zikimaliza tubeba chanzo zikituambia sasa tunaenda ku formation. Tukifika chanzo mu mwezi ya munane. Tukifika chanzo tukisoma, kisha nyuma jo tumekuwa sasa toka mwezi ya pili witi wanatubeba hapa hapa Sanza, sasa tunakuwa gombana Uvira. Tumefika hapa sasa, sasa tumeona na tupendi kumbana na wenzetu na japari tukamata kumkazo, njo sasa tumependa tutoke kule tukue pamoja na wenzetu uriese tupige wenzetu tuende piga wale walitufundisha formation.
Na wakati walikuwa wanawakamata walikuwa wanawaambia nini na ni maisha gani mnakuwa mnaishi kule ambapo katika kundi ya M23?
Si hapa kutuambia sasa tunaenda kunini, bali tuambia tupande magari. Tukipanda magari pale pale chanzo, kufika chanzo ni kukula tu mihindi. Ari tukikuwa kule kuna kunyolewa, kuna kuvara, kuna kunawa, ni kukua tu kule kuma formation ya kukaza tu. Apre miezi 6 njo balitutosha kule, sasa tunakuwa gomboa nchi yetu.
Kugomboa nchi yenu, wewe una miaka ngapi na una muda sasa muda gani tangu uko katika kundi ya M23?
Siyakuwa na muda, niko na miaka vende.
Na unakuwa na miaka ngapi ama miezi ngapi ndani ya kundi ya M23?
Na nile sita tu yenye nimemaliza kwa formation.
Ndio wakakuleta Sange.
Na kuhusu mshahara, mnakuwa mnapewa mshahara wa kiwango ya pesa ngapi?
Mshahara hakuna mshahara, wewe wanasema sasa Tshisekedi sasa iko na mazungumzo nabo, ase kama taitika ndio watatupokeresha sie wote.
Kwa kuwaleta walikuwa nawaambia munaenda pigania juu mfanye nini?
Ase tunaenda kamata Uvira.
Na wakati mlikuwa mnapigana mlikuta hali ya vita ukweli uko namna gani?
Si hatukugombanaka, tumekuwa sasa hivi.
Na kusudi uweze kutoka katika M23 na kujikuta hapa ilikuwa namna gani?
Balitu make bo balitu tuliona wengine na wako naenda, tukasema sasa mbona wengine wako na tuacha, tutafanya haya.
Mage mlitoroka?
Ndio tulibatoroka sasa.
Mkatoroka mnavala hivi hivi?
Na bunduki.
Habaite mae bebo habaitike uvare tenue civile, habaitike kuwe na telefone, habaitike mae kila kitu chote. Ni kuwa na ile bunduki na tenue basi, na unakuwa mu defense na hakuna kutoka mu defense.
Njo mkatoroka na bunduki na mateni mwe wote.
Na wewe unaweza penda nini kwa sasa? Unaweza penda uendelee maisha ya kijeshi? Unaweza penda serikali kusaidie nini?
Sasa kwa sasa nikisema wanirudishe kwetu juu huko kwa M23 watanikamata tu, na wakanikamata na wanayo genzi nilitoka chanzo wataniua. Ilifo sana natumika na bakwetu wazalendo.
Manake unapendelea kujiunga na wazalendo, hawakukushurutisha, ni wewe mwenyewe unapenda?
Mimi peke tu.
Na nini unafikiria unaweza kusaidia kundi ya wazalendo katika hali ambayo iko ndani?
Ni kuwaonyesha kwenye adui yiko, tunasaidiana, tunaenda mupiga.
Kwa majina Salomo Tumaini, niko na miaka 19. Kwenye mimi natoka ni Rutshuru, quartier Kabizo. Mina naenda jikuta hapa Sange.
Salomo Rutshuru, ulikuwa naishi, ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa unajihusisha na kazi gani? Na nini ilifikia mpaka ujikute unajiunga na M23?
Mimi nilikuwa nasoma, akisema asetele sikia renyo baketubeba pale pale chanzo. Mpaka sasa hivi nikijikuta mkisoda hivi.
Njo wakawaleta Sange. Baada ya kufika Sange mlifaa miezi mingapi pale?
Hapa Sange hatuyamaliza hata tunamaliza kwa juma mbili.
So kwa nini mmetoka kwa M23 wakati wanasema kama wanawapokeza vizuri, mnakuwa katika hali nzuri?
Hakuna maisha yenyewe wanatupatia, maisha tu ni magumu pale.
Ndio mkaona mjiunge na FARDC na wazalendo.
Maisha ni magumu kivipi? Unaweza fasiria maisha hali halisi ambayo mnakuwa mnaishi ndani ya kundi ya M23?
Kutonawa na kuvala mivazi moya kuna kushanje vile navyo vinawezi mchawa make zilikuwa zishakuwa za mingi, vinaweza achana vinaacha njo tunatoka kule.
Na wewe baada wakati ulitoroka ukafika mpaka kwenye kambi za wazalendo, ulijihisi namna gani na nini unaweza penda wakufanyizia?
Mie sasa hivi beba nezi nisaidia mo nikipata uhuru wa kunirudisha kupale, mimi naweza rudia.
Haufie maisha yako wakati maeneo hizo ambapo umetoka zimedhibitiwa na M23 ambayo ulikimbia?
Hauogope wakikurudisha kwenu kama watakumalizia maisha wale wa M23?
Siwezi rudia kwetu kama kabla vita haiyaishi. Banezi ni
Na muna idadi ya vijana ngapi ambao walishurutishwa? Unafikiri mnaweza kuwa idadi ya vijana ngapi?
Ni wa mingi sana, wanaweza fika mu 300,000.
300.
300,000.
Njo mulikamatwa tu kwa nguvu na mkaletwa.
300,000 njo mimi nawezi ona ginzi make nani yetu kutoka ile Promotion yetu kutoka wanaweza fika mu 300,000.
Promotion yenu.
Na hapa ambapo mupo mnaishi namna gani? Wanawakamata namna gani wazalendo ambao waliwashika? Wanawakamata namna gani? Kimaisha wanawachukulia namna gani?
Hakuna shida. Chakula walitupatia tukikula, hakuna shida.
Walitupatia chakula tukikula, maka hakuna shida, tulishasikia uhuru.
Hamkupigwa, hamkufanya nini?
Hapana, bakutugusa.
Na mnasema nini ujumbe wenu nyinyi washikwa ambao mmekamatwa na wazalendo? Mnasema nini?
Chenye tunaweza sema tu ni kusema wale venye tulikuwa nabo chanzo, nabo wako na size, wako na tuona tu ginzi tuko. Ilifo nao bakuye batoke mwa ile mawazo yenye bako muju. Ile chama iko chama, ni chama ya kuua, chama ya kuharibisha watu. Chene hizi bambia nabo ni kutoka pale tu wanakuya. Tunasema tunagombania nchi yetu sawa vile nabo wako nasema sema nabo wanagombania nchi yao.
Sawa, kamanda, labda una kile cha kuongeza kuhusu hao washikwa?
Kiukweli, kutokana na jinsi mmeshasikia jinsi wanazungumuza, sisi tunajua kwamba tukichukua mateka hatukuagi na hofu yoyote kusema kwamba tunaweza kuwafanya kitu kibaya. Kwanza ni kuwapatia ile kitu ambacho walikuwa wanatafuta.
Wanatafuta amani, wanatafuta usalama, na ndio maana unaona kwamba tunafika kwa wakati, kila mtu ambaye tunashika mwenye amejiripoti, tunampatiaga chakula, tunampa maji, anaoga, mavazi natakiwa badilishe, aikae vizuri, ajisikie kwamba iko huru. Kule kuna kama yeye gisi amesha toka kusema hapana, mimi nitabaki hapa nitumike na wazalendo. Ni wajibu wetu sisi kuangalia jinsi ya kufanya kwa ajili yao, na kama hapana, tunakamata tunatia kwenye serikali. Serikali ndio inajua nini cha kufanya kwa ajili yao, na serikali kwanza cha zaidi ndio itawapatia usalama na zaidi na mambo mengine ya kufanya kadhalika. Na ndio maana nimesema kwamba shukrani sana kwa Rais Felix Tshisekedi kutokana na jinsi ametukumbuka na amesema kwamba kila umoja ni lazima akumbukiwe na Rais Tshisekedi kwa usalama, kwa kupewa chakula, kwa kupewa msaada kidogo wa pesa, ili mradi kila mtu ajisikie yuko huru katika nchi yake. Kwa hiyo nitapenda kusema tena kwa wale wengine ambao wamebaki katika M23, wameingizwa kwa nguvu, wameshikwa, wameacha mafamilia zao, wanawaleta katika jeshi, wako wanaenda wanateseka, wanauawa bure, na waomba nao watoke waje waungane na wengine, ili serikali ione jinsi itawarudisha nyumbani, au kama watapenda kuendelesha kazi ya jeshi, serikali inajua jinsi itawapeleka kwenye mafunzo ya kweli yenye ambayo iko halali. Wanafanya mafunzo na baadhi ya mafunzo serikali yenyewe itajua jinsi itawaingiza katika jeshi. Yule ambaye atasema kwamba hapendi kuendelesha jeshi, anapenda maisha ya kawaida, serikali tuko na programu ya PDDRCS. PDDRCS iko naangalia wale watoto wadogo ambao wako katika jeshi, wale wa demobilize watoto ambao wako katika jeshi ni kuwatosha.
Wamobilize, wademobilize.
Na nitaomba wenzetu wa viongozi kwamba wajikaze sana, kama kuna watoto wadogo ambao wameingia katika jeshi wajaribu kuwatosha na kuwaleta katika programu ya PDDRCS, kwa sababu hayo ndio iko na ukingo wa watoto. Kama watoto wamesha kuwa katika jeshi, inatakiwa watolewe, wapelekwe, wafunzwe maisha ya kawaida ya nyumbani, warudishwe kwenye familia zao. Sehemu ya watoto ni shule na nyumbani, hapana katika jeshi. Nitaomba sana wenzetu wa viongozi wajikaze sana tena sana. Najua kwamba nitakuja kurudia tena kwenu kwa mara nyingine kwa ajili ya mpango wa PDDRCS, ili mradi tuangalie jinsi tutashirikiana sisi wote kwa ujumla kwenda natosha wale watoto wadogo ambao wako katika jeshi. Najua kwamba hapo nimepunguza.